Kusema ati hiki ni kizuri kwa sababu ni nini? Kama kitakuwa kiwe, lakini sisi tutasimama na msimamo kusema kimetuathiri, na kama kimetuathiri lazima tuseme kimetuathiri. Watu watafute njia ya kubalance, wajue tutabalance vipi, tunasue vijana wetu. Toya na akiwa na spika wetu Arub, wote kwa ushirikiano wao leo tunaona hayawi hayawi yamekuwa. CBA leo inasainiwa ama haisainiwi? Inasainiwa kwa sababu tulikuwa na viongozi ambao wako na kitu tunaita goodwill, kwa sababu leo kungekuwa hakuna goodwill ya governor, ya speaker, ya DG na uongozi wa baraza hii ya Mombasa, tusingekuwa tunaongea haya ambayo leo tunaongea. Na haya yote pia yasingefanyika ingekuwa uongozi wa ile Mombasa County Workers Union haikusimama imara na kuwa pamoja, kitu kimoja, kutetea wafanyikazi wenzao, tusingekuwa tunaongea haya mambo ambayo tunaongea leo. Kweli si kweli? Na pia MCAs lazima wamechangia kwa njia moja ama nyingine kuhakikisha ya kwamba welfare za wafanyikazi, haki za wafanyikazi zitalindwa kupitia mkataba ambao utawekwa sahihi. Na nimshukuru kakangu ambaye tuliserve naye katika bunge la kitaifa pale, tukiwa na Bezimba pale. Machele bado alikuwa hajakuja, jua huyu last born Machele alikuwa hajakuja kwa wakati huo, lakini nimshukuru sana kwa sababu yeye pia aliserve hapa Mombasa County. Kwa hivyo akawa ni kama part and parcel of Mombasa County. Na mimi nataka niseme wafanyikazi sasa, mambo ya promotion itakuwa si shida, si ati lazima umjue Mishi Mboko, sijui umjue Toya, umjue nani ndio upate promotion. CBA inakueleza na inasimamia mambo ya marupurupu, CBA inasimamia mambo ya maternity. Kama tunaenda kina mama sisi, sio mpaka sijui ufanyeje, sijui uzungumze na nani, kila kitu kinakwenda nywee, kimezungumzia. Jamani, jamani, chanda chema si lazima kivichwe pete. Hapo tutapatia sifa Mombasa County and the leadership ama hatutapatia sifa? Je, sasa hivi wafanyikazi mutakuwa motisha munayo hamuna? Morali munayo hamuna? Huwezi kusema ah, bwana mimi siendi kazini bwana sina morali. Kuwa na morali manake unajua salary kupanda itapanda. Kama ni promotion utapata, kama ni marupurupu yatapatikana, kama ni mambo ya cover ya mambo ya afya, zabuni ya afya pia itapatikana. Kwa hivyo hiyo ni kumaanisha hatutakuwa na sababu ya kusema performance yetu inaenda chini. Hii CBA vile tumesaini leo, lazima pia performance, Bwana Roba, lazima performance iende juu, manake then the workers need to justify that we appreciate CBA imekuwa signed na sisi pia performance yetu tunaipeleka mbele. Viongozi wa bunge la kitaifa wenzangu ambao tuko nao hapa, Mheshimiwa Bezimba, Mheshimiwa Machele na wale waheshimiwa wengine leo pia wametoa apology ya wako. Mama County ametoa apology, Mheshimiwa Omar Mwinyi, Mheshimiwa Badi Twalib wametoa apology, lakini wako pamoja na wafanyikazi na tunashukuru sana kusaini CBA. Na sisi unajua we lead the others and we lead others follow, si ni kweli? Tuna lead wengine na pia wao ndo wanatufuata. Sisi ni county 001, we are going to remain number one in every endeavor ambayo inasaidia wafanyikazi, inasaidia jamii zetu, maendeleo ya taifa hili tunakwenda. Pole sana gavana, najua umesukumwa kidogo na mambo ya muguka, lakini siku zote ukisimama na haki lazima utapigwa mawe. Mti mzuri lazima upigwe mawe, na hata kama mitume waliteswa, kina Jesus Christ kwa Wakristo, kwa Waislamu Mtume Muhammad na mitume wengine waliteswa wakafanya mambo, lakini after all the Christians say the gospel stood. Gospel zilisimama, na sisi Waislamu Qurani si iko na itakuwa hapo mpaka mwisho wa ulimwengu, si ni kweli? Kwa hivyo mambo madogo madogo will not intimidate us when we want to speak on behalf of our people. Kitu kama ni kibaya tutasema ni kibaya, hatutaweza kusema ati hiki ni kizuri kwa sababu ni nini. Kama kitakuwa kiwe, lakini sisi tutasimama na msimamo kusema kimetuathiri, na kama kimetuathiri lazima tuseme kimetuathiri. Watu watafute njia ya kubalance, Wajue tutabalance vipi, tunasue vijana wetu, but intimidation will not work. Let leaders engage, let us have some dialogue, positive dialogue ambayo itajumlisha viongozi wote na taifa lote kwa jumla, si wengine they are better daughters and sons na wengine wakuwe wao ni wale wadhaifu. The majority, if they have their way, even the minority have their say. Kwa hayo mengi ama machache, nataka kusema nashukuru sana the leadership, Mheshimiwa Governor, with your leadership ambao uko nayo hapa, Speaker, DG na wale MCAs, let me say congratulations, kongole, hongera kina mama, bravo.